Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Mwijaku. Tuko hapa na Mwijaku anajiita ni DC wa Instagram. DC wa Instagram. Mwijaku bwana ameweza hapa kuibuka na mapya. Mwijaku bwana ameweza kuibuka hapa na mapya na ni moja kati ya watu ambao pia wameweza kukisemea kile kiatu ambacho alikivaa goalkeeper wa Yanga. Tunafahamu Mwijaku ni mtu wa Simba. Tunafahamu Mwijaku ni shabiki wa Simba. Mpaka ilifikia hatua akataka kupewa mpaka usemaji wa timu ya Simba na nini, unajua zile. Ni moja kati ya watu pia ambao waliona kile kiatu cha goalkeeper wa Yanga ambacho watu wengi sana wameweza kukikosoa kwamba bwana ni kiatu ambacho kimekaa vipi vipi, sijui mara ni kiatu cha Jeje, kiatu cha Jeje Beiche, Karume nakipata hata kwa 2500 na nini, unajua zile. Kwa kweli mabishano yamekuwa ni makali, mabishano yamekuwa ni makubwa, kila mmoja akijaribu kuongelea lake kuhusiana na hicho kiatu. Lakini wengi wanasema kwamba jamani, tujadilini vitu vya msingi na sio kujadili kuhusu kiatu cha mtu. Mwingine akasema kwamba kwa sababu Wasafi ameleta taarifa hii na wao kusema kwamba hiki kiatu jamani, kwa wale ambao hawakifahamu kinaitwa Training Boss Boot, na kinauzwa paundi 120 ambayo ni sawasawa na pesa ya Kitanzania 352,000 hivi. Na ukiangalia muonekano wake unaweza usidhani kama kinauzwa hiyo pesa, lakini pia akasema kwamba ni kiatu cha mazoezi na jamaa hapo alikuwa anaonekana kama ametoka mazoezini kwa sababu alikuwa amevaa tu simple jezi ya Yanga na nini, kwa maana yake ni kiatu fulani hivi cha mazoezi. Sasa watu wakaanza kusema kwamba hapana jamani, unapoangalia vitu online unaweza kukuta kitu labda unakinunua Karume shilingi 2500, ukienda kuangalia online kitu kama kile kinauzwa huko malaki huko au mamilioni. Kwa hiyo watu wakasema kwamba unaweza hicho kiatu kinaweza kikawa feki au kinaweza kikawa amekichukua tu mtumbani, lakini ukiangalia kwenye mitandao unakuta kinauzwa bei ghali kweli kweli. Kwa hiyo ni mbishano mkali ambao upo. Sasa Mwijaku kupitia akaunti yake ya Instagram kwenye Insta story amekuja na kuposti hicho kiatu cha huyu jamaa, amezoom ile picha ya huyu jamaa golikipa wa Yanga huyu, kile kiatu, alafu na Mwijaku kuja kusema kwamba hivi viatu vina changamoto gani jamani? Hivi viatu vina changamoto gani? Anasema da, kweli kuwa uyaone walai. Kweli kuwa uyaone walai. So Mwijaku anauliza jamani, hivyo viatu vina changamoto gani? Mbona vimegeuka kuwa gumzo mitandaoni? Hivyo viatu vina shida gani jamani? Mbona vimegeuka kuwa shida mitandaoni? Nini kinacholeta utata? Huyu akaja akasema nilichogundua wengi wanajadili kikiatu kwa kukitazama kwa mbali, ila ukikiona kwa ukaribu ni bonge la kiatu. Anasema hiyo bei yake ni mshahara wa mwalimu wa primary, tena bado VAT. Mwingine pia akaja akasema kwamba ushamba wa bongo upo kwenye level nyingine kabisa. Kwa sababu kwamba kipa anavaa mshahara wa face, kwamba kipa anavaa mshahara wa Feitoto, kwa kweli Toto ana haki ya kulia. Kwa sababu kwamba nikikumbuka nilinunua redio used Zanzibar aina ya Sony kwa bei ya 300,000 tu. Nilipojaribu kuitazama bei yake online nikakuta inauzwa milioni 1. So kutazama kitu online kwamba kutazama kitu online na kulinganisha na bei aliyonunulia inaweza ikawa ni tofauti. Akaja akasema kuna mtangazaji wenu hapo kwenye kipindi cha The Switch ni miongoni mwa waliobeba viatu vya kwamba waliobeza kiatu cha mchezaji huyo. Anasema washamba mkonao hapo pia Wasafi. Kwa sababu kwamba wasamee tu watu nahisi hawakukiona vizuri, waliona ni kama viatu ambavyo havijabrashiwa. Unaona bwana, so watu hapo wanasema kwamba hicho kiatu inawezekana watu hawakukiona vizuri, waliona kama ni kiatu fulani ambacho hakijabrashiwa. Kwa sababu kwamba mnajitahidi sana kutumia nguvu mumtetee. Anasema kwamba ina maana kwamba miatu hii ndio ya mazoezi, eti miatu hii ndio ya mazoezi. Anasema mliona nani anafanyia mazoezi miatu kama hiyo? Yaani viatu jamani, mtu kwa hasira anaita miatu. Watu wana hasira kweli kweli. Watu wana hasira kweli kweli. Mwingine pia akaja akasema kwamba mara nyingi hata kiatu cha mtumba unakinunua rahisi sana.
Labda 30,000, lakini kiatu hicho hicho kama ukikitazama online bei yake unakuta kinauzwa ghali sana. Unakuta kinauzwa hata euro 100 ngapi huko. Anasema kwamba kutazama kiatu online ni kujidanganya, maana inategemeana na posti ya muda gani ya, kwamba maana inategemeana na posti ya muda gani kwanza. Anasema kwamba pili, stock yake ina muda gani, usikute imepostiwa miaka 5 iliyopita. Anasema chengine quality zinatofautiana, muda mwingine unaweza kuona sawa, kumbe kipo kiatu kama hicho cha quality ya chini. Kwani wangapi wanatumia iPhone copy? Wangapi wanatumia Gucci fake? Wangapi wanatumia mabrand ya watu huko lakini ni fake? Kwa sababu kwamba na jezi ya Simba ukiangalia inakuwa ni tofauti. Kwa sababu kwamba tupo, anasema kwamba tupe uthibitisho. Anasema kwamba umemkuta Karume akinunua hicho kiatu, unaposema kwamba hicho kiatu ukienda Karume unanunua kwa bei che. Huyu akaja akasema kwamba hata kikiwa cha mtumba we unacho. Anasema kwamba hiyo kuvaa fake wala original sio kitu muhimu. Anasema muhimu kiatu kimeendana na alichokivaa, pia yeye yupo comfortable nacho. Anasema kwamba nyote mnamdhihaki, si ajabu ndio wale wale pea za watu, kwamba pea za viatu hata 10 hazifiki majumbani kwenu. Anasema hebu jadilini ya muhimu, achaneni na mambo ya kumnanga mtu. This is too bad. Anasema kwamba wanamjaji, kwamba wanaojaji ni wanaume wengi, wanaojaji ni wanaume. Shame on you guys, tafuteni hela, acheni makasiriko. Huyu akaja akasema pia kwamba tusidanganyane bwana, hicho kiatu hakiwezi vuka 40,000. Anasema kwamba mbona mnawafanya watu kama wajinga? Kwa sababu kwamba kwanza usininukuu vibaya kuwa labda nilisema nimemuona Karume ananunua. Anasema kingine, mimi hakuna mahali nilipokataa kuwa hawezi kumiliki hicho kiatu. Hapana, nafahamu akili za Watanzania ni wagumu sana kuelewa mtu. Nilichosema mimi hapo ni kuwakatalia hawa watangazaji tathmini zao za kutazama kiatu online ni kujidanganya tu, kwa sababu unapotazama kiatu online, bei ya kiatu online unakuta kinauzwa ghali sana kulinganisha na bei ulionunulia wewe pengine. Anasema kwamba nikatoa mfano kwamba hata mimi niliwahi kununua redio ya mtumba Zanzibar aina ya Sony kwa 300,000, na nilipotazama bei yake online nikakuta inauzwa milioni 1. So hivyo viatu inawezekana sio kila kitu kwamba so hivyo vitu hivi vinawezekana sio kila kitu, tubishane jamani. Ila sikusema kama nilimuona ananunua Karume au nina uhakika kama kavaa mtumba. No, sikusema hivyo. Nilichokisema ni kucompare vitu vya online na kununua kwenye maduka. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.